Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elisha David Mwakyusa, natokea kanisa la Harvest International Ministry Church kwa mchungaji David Mwakyusa. Naenda kutaja mstari ya moyo. Zaburi 23 mstari wa 13 nayo inasema, usimnyime mtoto wako mapigo, kwa maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa, utamwokoa mbali na kuzimu.
Eh? Na?
Warumi 32 mstari wa kwanza nayo inasema,
Eh? Eti umepuliza.
Zaburi 23 mstari wa kwanza nayo inasema, enyi Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 146 mstari wa kwanza nayo inasema, Haleluya, ee nafsi yangu msifu Bwana. Zaburi 118 na 17 nayo inasema, Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana ni fadhili zake ni za milele. Yohana 1 mstari wa kwanza nayo inasema, hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Bila yeye hakuna kilichofanyika. Zaburi 100 mstari wa kwanza nayo inasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mathayo 5 mstari wa 8 nayo inasema, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Mathayo 7 mstari wa 7 nayo inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mathayo 6 mstari wa 9 hadi 13 nayo inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe mbali na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen. Mwanzo 1 mstari wa 3 nayo inasema, Bwana akaona nuru ya kuwa ni njema sana, Bwana akaitenga nuru na giza. Hesabu 16 mstari wa 24 nayo inasema, Bwana akakubarikie na kukulinda. Warumi 8:31 nayo inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Oh, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ayubu, Zaburi 29 mstari wa 7 nayo inasema, sauti ya Bwana ipasua miale ya moto. Ayubu 22 mstari wa 21 nayo inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia.
Kuna mtu kajamba.
Efeso 6 mstari wa kwanza nayo inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Kuna mtu kajamba.
Mstari wa tatu, upate heri
Kuna mtu kajamba.
katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amen.